Mzee Mbegu, Mzee Mbegu we, Mzee Mbegu.
Baba, binafsi mimi nimefurahi pamoja na mke wangu kwa kujumuika chakula cha usiku pamoja na sisi,
Sawa sawa
na imekuwa furaha kwetu kutembelewa na mzazi wetu hasa katika nyakati hizi pia.
sawa sawa
Mimi nilikuwa nataka nikushukuru, lakini pia niweze kusema kwamba asante sana kwa kuja,
sawa sawa.
na nilikuwa naomba ruhusa yako niende nikapumzishe mwili, kwa sababu kesho kazini na kazi nyingi sana za kufanya,
Kufanya kwa
kwa ajili ya kuweza kuzimaliza kazi ili mambo yaweze kwenda vizuri.
vizuri vizuri la
Unajua mzee, unapopumzisha mwili wako mapema, hata akili inaweza kufanya kazi vizuri na kwa usahihi.
usahihi wa
Lazima uweke akili sawa na upumzishe mwili.
mwili la
Baba, ni utaratibu tu, nilikuwa nataka niende kulala.
kulala la Ala, unataka kwenda kulala hapo sasa ndio nimekunasa sasa.
Ndiyo baba.
Ulikuwa ushaniletea mvavanyo. Kwa hiyo ukifika unalala.
Ndiyo baba, kwa sababu nimefanya kazi sana, nimechoka, kwa naenda kupumzisha mwili.
Ala, hauna jukumu lolote la kutenda, unafika unasinzia kabisa.
Hapana, majukumu yote nimeshakamilisha, sina jukumu lolote jingine.
Ala, usiku hauna jukumu lolote, unaionaje hiyo?
Sina jukumu lolote baba.
Toba, toba. Anyway, family life. Mimi ni mtu mzima nishaenda na moja kichwani. We nenda ukalale. Si umechoka, nenda ukalale.
Asante baba, na nikutakia usiku mwema.
Kila la heri.
Mke wangu, natangulia.
Be mume wangu. Sawa.
Kwamba hauna kutenda jukumu lolote la usiku, kila la heri. Tena mwanaume usiku unasema unalala. Unajiagalula umelala. Haya, tafanyaje?
Baba, nahitaji nikafunge mlango.
We, toba. Mpaka sasa hivi usiku hata wewe hujafunga mlango. Ndio maana mnalalamika kila siku mnaibiwa. Kafunge. Sawa. Sikuje siku nyingine kuacha mlango wazi.
Baba, kumbuka ni usiku sasa hivi.
Kwani mimi nimesema mchana? Umelagwa? Ni usiku. Kafunge mlango.
Yaani maana yangu nataka uende nyumbani.
Toba. Kwa hiyo unanifukuza.
Hapana baba, sina maana hiyo.
Ila maana yako ni ipi? Mbona mimi sikuwa na roho mbaya kiasi hicho? Mimi ningekuwa na roho mbaya, miaka ile mimi ningechukua sabuni ya 200 nikakupotezea mbali. Lakini sikufanya hivyo nikakuleta duniani. Leo wewe unanifukuza kweli? Haya, unanifukuza usiku huu niende wapi? Nikifika njiani nikabakwa. Hiyo mimba utailea wewe? Kweli? Karibu wa ile fuko la nyanya wewe. Siondoki na nalala hapa hapa kenge kenge. Na hiyo ni sheria, haijadiliwi.
Sawa baba. Vipi shuka?
Hii shuka sihitaji. Kama niliweza kupigana vita ya maji maji bila shuka, wala neti, tena usiku na mchana, itakuwa kulala hapa sebuleni. Mimi siwazi, nalala hapa hapa. Jesi mkiugua malaria mnapewa dawa tatu na unakuta ziko mbili. Ila ukienda kulala unasinzia au kuna jukumu unayo?
Hapana, naenda kulala.
Hauna jukumu lolote hapa katikati.
Sina jukumu lolote.
Kwa hiyo unafika na kulala tu.
Ndio.
Toba, basi ishaelewa. Mimi mtu mzima shaenda na moja kichwani. Sawa. Family life, shaelewa.
Aya baba, usiku.
Ila usifunge mlango. Acha mlango wazi, hiyo ni sheria. Umenielewa? Sawa.
Uliza tena, umenielewa?
Sawa baba.
Sawa kwa
Aya, usiku mwema.
wewe dada. Nyanya wa karibu waidu kabisa, mafuko ya nyanya. Tunaenda kulala. Tukifika tunasinzia. Hamna jukumu. Hamna jukumu kweli. Mke na mme mmelala usiku mkose jukumu. Mmelagwa. Mmelagwa. Ni mwenyewe ningekuwa kwa mama yenu jukumu mpaka saa 8. Jukumu linaanza saa 2 mpaka saa 8. Karibu waidu, fuko la nyanya. Kenge, kenge, kenge. Ila kuna mbu. Toba. Toba, wanakuja kuniua hawa mbu. Toba, toba, hawa mbu. Hawa mbu watanimaliza. Wanang'ata mpaka sehemu za asili, wanataka nini? Lakini hawa watoto usikute labda wanaogopa tu kuniambia kwamba tutapelekeana moto. Usikute hapa saa zingine hata wamejivunga wanajibana bana ka sauti kasitoke. Hapana, uchunguzi lazima ufanyike. Kwa nini nisisikie mlio hata kwa mbali? Hawa mbwa wanadharau, mmekosa pa kung'ata hata mguuni, mnang'ata sehemu za asili. Toba. Subiri, uchunguzi unaendelea, kuna kulala mtu hapo. Unalalaje watu hawatoi mlio? Toba. Nikajua masiala, kumbe kweli analala bila majukumu. Karibu aibu kabisa. Toba, toba. Yaani hawa watoto. Mimi nikajua analeta masiala. Na lile limbaba lizima na yenyewe tu limeka mkono kwenye papa, limelagwa. Mimi nikajua sasa hivi watu wanapanda milima ya Sekenke. Ni wewe. Karibu aibu, sitoki. Yaani muda wa kupanda milima ya Sekenke. Wao wamelala. Baba zima limeka mkono kwenye papa. Tena limelizika, limelagwa. Sitoki hapa na wasubiri mpaka wanikute. Tuwe tulimalizie hapa.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe, oh. Mzee Mbegu, mzee Mbegu we, oh. Mzee Mbegu, mzee Mbegu we.
Habari za asubuhi.
Salama zako nyumbani.
Huku nyumbani kwema. Vipi, nina shida na mzee Mbegu, nimemkuta.
Mzee Mbegu? Mwenyekiti. Mzee Mbegu leo siku ya pili hajarudi nyumbani.
Alafu na wewe upo umerelax kabisa.
Sasa mwenyekiti, Mzee Mbegu sio mtoto mdogo, mtu mzima yule. Nitamfuata mimi, nitamfuata wapi sasa?
Siku ya pili umuone wala hujatoa taarifa hata kwa serikali. Tukajua tu kwamba umeleta taarifa, haya tunajua tunaanzia wapi kumtafuta, tukatoa taarifa polisi. Upo umetulia wewe, unajua taratibu za serikali wewe.
Sasa mwenyekiti, hakuna kilichoungua mpunga jua. Umekuja twende tukamtafute wote. Mimi mtu mzima kama wewe naenda kumuonea wapi?
Kwa hiyo wewe unasubiri kwamba mimi nikija na shida zangu ndio unieleze shida zako. Wewe umeshindwa nini kunyanyuka ukaleta taarifa kwamba bwana mwenyekiti, mimi nina matatizo 1 2 3. Mtu akipotea masaa 9 umuoni, toa taarifa kwa serikali ya mtaa. Au kama polisi iko karibu, toa taarifa.
Wewe siku ya pili, wewe likitokea la kutokea, wewe utajibu nini wewe?
Mwenyekiti, mimi nimekosa na makosa sawa. Haya, ili umelisikia.
Nisingekuja hapa wewe ungeniambia saa ngapi?
Ningeleta taarifa tu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Naondoka, ila hakikisha akifika mwambie mimi namuhitaji. Na asipofika, hakikisha kufika jioni wewe unaleta taarifa. Tena yenyewe iwe ya maandishi. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndiyo mwenyekiti.
Hakikisha unafanya hivyo. Baki salama.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo.
Haya.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, Mzee Mbegu. Ah, Mzee Mbegu we.
Kwanza wanangu, kabla sijaondoka asubuhi hii, nipende kuwashukuru kwa mambo kadhaa. Mnaionaje hiyo?
Tunaiona poa baba.
Mnaiona poa kwa? Sasa nisikilizeni vizuri. Kuna vitu mmenifurahisha, hasa hasa swala la dochevele, msosi, fudi, maakuli. Kwa kweli hilo hamjanidondosha. Nimekuja hapa hamwezi kuamini nilikuwa na vidonda vya tumbo, lakini katika haya masaa niliyokaa hapa nimefuta vidonda vyote vya tumbo, nimepona. Mnaionaje hiyo?
Tunaiona sawa baba.
Sawa sawa. Kwa sasa wanangu, mkiachilia mbali swala la dochevele, fudi, msosi, mapokezi yenu na jinsi nilivyokaa hapa, mmenifurahisha. Sambamba na hayo, kuna jambo halijanifurahisha hapa kwenu, lazima niliseme. Au hamfurahishi na mimi kulisema hapa nikalisemee huko nje, mje msikie maneno kwa watu.
Hapana baba.
Kwa hiyo ni vyema nikaongelea hapa.
Naam.
Umpelekei moto huyo. Sasa mnaangaliana nini? Ni kweli ampelekeani moto? Umekaa kaa utafikiri nyoka wa Bujola. Upeleki moto kaa nyuki wa mashineni. Upeleki moto. Jana usiku nimefanya survey, nimekuja pale nimechapa chabo ya maana. Naangalia tu mkono umeweka kwenye papa. Papa ni ya kuwekea mkono kweli? Kweli. Nikasema labda macho yangu ni ya umri mrefu hayaoni hata mlio. Nikasema nisikilize hata mlio chali cha mende. Bahati nzuri jicho langu linaona sana, nakuja kuona umeweka mkono tu. Kweli. Kilichomleta hapa sio kulala. Kilichomleta hapa ni moto. Huyu anatakiwa apelekewe moto. Wewe unawezaje kukaa na mtoto wa mtu tena binti miezi 6 hana hata kichefuchefu? Kweli? Kweli? Wewe kuweza? Nimekaa pale baba wa watu mpaka nikapitiwa usingizi. Sasa nisikilize vizuri. Huyo mtoto huyo, chakula nyumbani aliacha kilikuwepo kingi. Alikuwa anakula asubuhi, mpakani mwa asubuhi na asubuhi, na alikuwa akila na mchana na anakula na mpakani mwa mchana na asubuhi. Kwa siku alikuwa anakula mara 8 times 2. Na kulala hapa kwako analala kwenye godoro ya 4 kwa 6. Kule nyumbani alikuwa analala 6 kwa 6. Kwa hiyo kilichomleta hapa sio vyakula, sio kulala, wala sio kuja kuchekeana. Alichokifata hapa ni moto wako. Hajafata kuja kulala wala kuwekewa mkono. Na mimi niwaambie tu, natamani nikuone binti yangu ukipelekewa moto mpaka ukipata mtoto kabla sijafa. Sasa kama wewe huwezi kumpelekea moto, nitakuomba jambo moja na liwe lazima.
Lakini baba, hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu unajua.
Kimya kimya, kenge kenge kenge, karibu waidwe fuko la nyanya. Wewe unakuwa unamsingizia Mungu wewe kweli?
Si bora hata ungekuwa unalalamika kipindi hicho tumeona juhudi. Siku mzima ninatoa jicho na sikio hapa. Sioni juhudi, alafu unaanza kusingizia. Umelagwa. Umelagwa. Sasa nisikilize vizuri. Nakupa wiki 2. Ukishindwa kumsababisha apate mimba huyu mtoto, nakuletea linjemba. Lije limpelekee moto mpaka apate mtoto, wewe utabaki kama mme kivuli.
Sasa baba, maneno gani ya kuniambia haya?
Unanipangia cha kuongea, umelagwa. Nisikilize vizuri. Huyo nimeshakwambia ni wiki 2. Nione kichefuchefu, nione akila maembe mabichi, akitafuna na malimao na akikosana na majirani, hapo tutaelewana. Tofauti na hapo, no excuse. Nili jamaa linakuja miraba 4, kazi yake ni moto. Unakuwa wewe unakaa kama mlinzi, lenyewe linakuja linapeleka moto. Na likitoka unaliambia nashukuru baba kwa msaada wako. Unatakiwa wewe unalishukuru na hela ya nauli unalipa. Wewe si unaleta uzembe.
Eh?
Kwa
Sasa
sasa la unanisikiliza vizuri. Ili isitokee hiyo, inatakiwa mnisikilize vizuri. Nikupelekeana moto daily, hakuna mapumziko. Unaionaje hiyo? Asubuhi moto, mchana moto, jioni moto. Ikibidi hii nyumba yenu hapo nje mweke bango, mwandike moto house, no time to waste, moto only. Unaionaje hiyo? Na sasa mnisikilize vizuri, sawa? Wewe kimbaumbau utafikiri mwiko wa pilau wewe, unashindwa kuhamasisha moto. Umelagwa. Anawekaje mkono kwenye papa na wewe umetulia? Mwambie papa sio la mkono, papa ni la moto.
Lakini baba, mbona mimi moto nampelekea?
Moto? Moto kwa? Moto gani unampelekea wewe ambao mimi sioni? Au unampelekea moshi? Sasa nisikilize. Hii ni amri, sio ombi. Utampelekea moto huyo mpaka apate mtoto, hakuna siku ya mapumziko. Unanielewa? Nimemaindi. Mwambie mwenzio nitakupelekea moto, mwambie. Mwambie mwenzio nitakupelekea moto.
Nitakupelekea moto.
Toba, toba. Mbona namwambia kinyange? Mwambie nitakupelekea moto daily bila mapumziko. Mwambie.
Nitakupelekea moto vilivyo hadi kwenu washangae.
Safi, safi. I like it and I will comment it and I will share na nitaicollaborate na nitakutagi. Nimeipenda hiyo. We, mwambie mume wako nitalisivu moto. Sema. Shika mkono kule. Na wewe mpe mkono. Fuko la nyanya karibu waidu wewe. Kenge, kenge, kenge mkubwa. Nimekwambia mwambie mume wako nitalisivu moto. Sema.
Mme wangu, huo moto nitalisivu.
God, excellent, marvelous. Nimeipenda hiyo. Sasa mnisikilize vizuri. Wewe shika mkono yule. Na wewe lete mkono.
Baba,
Sita. Mwanaume kuwa na haka. Sipende kuongea sana haka. Shika mkono kule. Na wewe mpe mkono. Mwambie moto na uendelee.
Moto na uendelee.
Moto na uendelee
Tutapelekeana moto mpaka mzee aone mtoto.
Tutapelekeana moto mpaka mzee aone mtoto.
mpaka mzee aone.
Sema tutapelekeana moto anytime every day bila mapumziko. Sema huko la nyanya nyie mfuatilize. Sema tutapelekeana moto,
Tutapelekeana moto,
Tutapelekeana moto.
iwe chumbani, iwe kwenye korido, iwe sebuleni, ni moto.
Iwe kwenye korido,
iwe kwenye korido,
Karibu waidu fuko la nyanya nyie. Amri moto unaweza kuanzia hata jikoni. Sema tutapelekeana moto. Iwe chumbani, iwe kwenye korido, iwe sebuleni, ni moto. Sema
iwe kwenye korido, chumbani au jikoni ni moto.
kwenye korido, chumbani, jikoni ni moto.
ni moto time. Sema ime.
Amen.
Naomba navyoondoka hapa, huo mkono msiachane, mvutane mpaka geto.
Waheri.
Umemwozesha Zawadi, hivi ulitaka mtaji? Mambo unayofanya we wapi na wapi? Mkwe wako unamwambia maneno machafu, eti umemwozesha mwanao, kwa nini atemi atamate? Eti apeleke moto tena apate watoto, asipofanya hivyo itakuwa changamoto.